Nyinyi wenyewe EPRA na serikali, desperate times calls for desperate measures. The world now, in terms of the energy supply chain, calls for desperate measures. And one of them is very simple. The Kenya, in terms of the prices we pay for fuel, around again 45% is taxes and levies. And since this government came on board in 2022, mambo mbili imefanyika. Ya kwanza, kodi ya VAT imeongezewa na 8%. Number two, in the year 2024, wakati mafuta ilikuwa inashuka globally, badala ya serikali kushukisha mafuta, wakaongeza fuel levy ya shilingi 7. And therefore tunauliza hivi, kabla muanze kupea Wakenya maneno ya Middle East, number one, mafuta ile iko Kenya, bei yake ni ile ya kitambo, sio ya saa hii. So you have no right to talk about increasing fuel prices even by 1 shilling. Number two, as a government which knows the ramifications of drastic changes in energy prices and fuel prices, lazima muangalie levies za mafuta. Ile iliongezewa shilingi 7 kwa lita wakati mafuta ilikuwa inashuka, ikaongezewa in 2024. A time has now come for that levy to be done away with immediately. Ile VAT ya 8% ambayo iliongezewa hapo awali na hii government, sasa wakati umefika mafuta, kwa sababu kwa zile maneno iko, hata hiyo 8%, a time has come for Kenya to do away with it as an intermediary measure. Na ya mwisho, mimi nauliza viongozi wote